Hello guys, it's another beautiful day and it's your boy Joseph Leonard. Guys, leo nitakuelekeza namna ya kutengeneza picha mbalimbali ambazo zimekuwa zina trend online, na natumaini kwamba umekuwa ukiuliza maswali mengi mengi kwamba hizi picha zinatengenezwaje au ni nani ambaye anazitengeneza picha hizi na online. So kupitia basi YouTube channel ya Joseph Leonard nitakwenda kuelekeza site mbili ambazo unaweza kuweza kuzitumia kwenda kutengeneza picha za namna. Hope utakuwa umeenjoy video hii guys. Kama utakuwa umependa video hii au umefurahia video hii, una subscribe kwenye YouTube, pia una share kwa mwanao ambaye utakuwa unahitaji pate update kama hizi kutokea kwetu kila siku. Kama nilivyosema kwamba nitakuelekeza namna ya kutengeneza design ya picha hizo kwa kutumia website mbili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Don't skip, kwa sababu sehemu ambayo utakuwa umesogeza inaweza ikawa ni ya muhimu, ambapo pindi utakapoiko ikasababisha wewe kushindwa kutengeneza kile kitu ambacho utakuwa unahitaji. Okay, mahitaji ya kwanza unachotakiwa uwe nacho, lazima uwe na Google, Google Chrome, Opera Mini, Phoenix, any browser ama Torch, any browser guys. Alafu pia isitoshe nitakwenda kuelekeza hata kama hujui Kiingereza, nitakwenda kuelekeza namna ya kutengeneza picha hizi hata kama hujui Kiingereza kuanzia mwanzo hadi mwisho. So hakikisha kwamba kama umependa video hii una like na kushare kwa mwanao. Okay, utakwenda kufungua Google. Kwa mimi nitakwenda kufungua Google, then nitakwenda kuandika Bing, nitakwenda kuandika kabisa hivyo Bing Image Generator. Nitakwenda kuandika hapo Bing Image Generator. Kumbuka kwamba nimekuambia leo nitakuonyesha site mbili guys. Kwa hiyo kama site moja itagoma, unaweza ukatumia site nyingine. Baada ya kuandika hivyo Bing Image Generator, utakuja mpaka hapa chini, kuna hii option imeandikwa Image Creator from Microsoft Designer. Kuna sehemu pakaandika Create Art from Word with AI. Utagusa hapo. Baada ya kugusa hapo, unaona kwa kutengeneza aina ya picha kutoka kwenye maneno kwa kutumia artificial intelligence. Okay, ukishaingia hapa itakuhitaji ufungue account ya Microsoft. Utatengeneza account ya Microsoft na then baada ya hapo utakuja kutengeneza aina ya picha ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo tuseme labda hapa mimi naweza kuandika labda kwa Kiingereza, labda kwa Kiswahili naandika kwamba paka wanachota maji wakiwa na ngamia. Kwa Kiingereza nitaandika labda cat, labda cats are fetching water and they are with camel. Nitaandika hiyo. Alafu then nitakwenda kugusa hapa, kuna sehemu pameandikwa create kama unavyopaona hapo. Ukigusa create utasubiri kidogo, utasubiri picha ikiwa na load, utasubiri kidogo, almost within 2 to 1 minutes itakuwa tayari picha yako imeshatengenezwa. As you can see, baada ya kama sekunde 40 tu unaweza kuona tumetengenezewa picha nne hizi hapa, ambapo katika picha hizi nne wewe utachagua ipi unaitaka. Tukizoom picha ya kwanza hii hapa, unaweza ukaona ni vipaka viko kwenye kisima vinachota maji na ngamia wale kule. Ukiacha picha hiyo, kuna hii hapa na inaonyesha paka wanachota maji, ngamia hawa huko. Na pia isitoshe picha hii unaweza ukaidownload au ukaiweka kwenye storage yako. Ili kuidownload picha hii au picha utakayokuwa unaitaka, unaigusa. Ukishaigusa then unakuja kuna sehemu pameandikwa download image, unaigusa almost within 2 seconds up to 5 seconds. Kwa hiyo guys, unaweza ukaona picha za hivyo zipo nyingi. Kwa hiyo hii ndio AI ambayo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So basi hii ni website ya kwanza katika zile website mbili ambazo nimekwambia. Nitakwenda kuonyesha website ya pili. Okay, baada ya wewe kujua website ya kwanza, website ya pili utakwenda kufungua browser yako yote kama nilivyosema, Opera Mini, Google Chrome, Opera, yani mean browser yoyote utakwenda kufungua. Ukisha kwenda kufungua sasa, website ya pili itakuwa inasema ni inaitwa imagebot dot, unaona imagebot.ai. Then uta search, itafunguka kama hivyo. Then hapa kwenye kibox utakuja Utapafuta haya maneno. Kabla hujaingia kwenye hii au kuanza kuandika, hapo umeandika kwanza enter your text to generate the perfect image, it's free. Ndio kwamba andika maneno yako kutengeneza picha na ni bure. Okay, then bila kupoteza muda, labda unaweza kaandika labda hapa kwa Kiswahili ni kwamba ni mtoto ana, yani ni najaribu kutengeneza aina ya picha ambayo utaweza kunielewa. Okay, labda mtoto anakimbia akiwa amebeba labda gari, au tuseme mtoto anakimbia akiwa amebeba labda kijiko. Okay, kwa Kiingereza utakuja kuandika hapo, utaandika text kwa Kiingereza, lakini nitakufundisha namna ya kugenerate text yako kwa Kiingereza. Kwa hiyo hapo utaandika labda a daughter au a son, au tuandike a child, au tuandike child run holding a plate, holding a spoon kama tulivyosema kijiko. Au tuandike African child, mtoto wa Kiafrika anakimbia akiwa ameshika kijiko. Hapo utaandika African ili kupata yale mazingira kabisa ambayo ya picha utakayokuwa unahitaji. Kumbuka kwamba herufi yoyote ambayo utaiweka hapo itakuwa hairespond na maneno yako au na kitu ambacho unahitaji, italeta picha tofauti. Kwa hiyo kama hapa nimekosea kuandika, nimeandika African, hapa nitaandika I na then nitagusa generate. Hapo utasubiri kidogo, almost with 20 to 30 seconds. Na hapa kwa mara ya kwanza utatengeneza picha bure, kwa mara ya pili utahitajika kuingiza email. As you can see, picha yetu hiyo hapo imekuja. Umeona mtoto yuko hapo, mtoto wa Kiafrika ameshika kijiko anakimbia. Unaona eh? Ukiachana na picha hiyo, kwa wewe ambaye hujui Kiingereza, nitakwenda kuelekeza namna ya kutengeneza picha kama hizo. Ni bure tu guys, hauna haja cha kunilipa. Unachotakiwa kufanya au kunisaidia ni kugusa neno subscribe na like button. Utakwenda kufungua browser yako yoyote, utakwenda kumsearch ChatGPT kwa ambaye hana. Ukishampata ChatGPT utamfungua. Ukishamfungua kama hivyo, then utakuja utaandika kwa Kiswahili hapa, mama wa Kiafrika. Labda aina ya picha wewe unahitaji kutengeneza, labda mama wa Kiafrika. Hiyo ni picha ambayo inakuja kichwani kwako. Mama wa Kiafrika anapika maandazi na ugali asubuhi. Asubuhi. Kwa hiyo hapo naja kumalizia na neno translate in English. Unamalizia tu hivyo mpaka hapo, boom. Unabonyeza hivyo, kisha panda hapo juu. As you can see kwamba sentence yako ya Kiswahili imeshabadilishwa kuwa ya Kiingereza. Kwa hiyo unakuja unaikopi hapa, unaikopi vizuri, then unakwenda kufungua AI yako yoyote katika zile mbili nilizokuelekeza, aidha ile Bing Image Generator au ile pale AI imagebot.ai. Unakwenda kusearch, labda tuseme labda hii Bing Image Generator. Kifungua hiyo hapo, then unakuja una copy haya maneno ambayo umeyatoa kule kwenye ChatGPT. Ita create picha, utasubiri tena ndani ya muda mchache picha zako zitatengenezwa, na then utachagua ni picha ipi ambayo kwako ni favorite. As you can see guys, according kwa kulingana na maneno ambayo sisi tumeandika, kuna baadhi ya picha zimekuja. Ya kwanza ni hiyo hapo, mama kwamba anapika maandazi, anapika na ugali, hapa anasaidizana na mumewe. Lakini picha ya pili inaonyesha mama wa Kiafrika yuko peke yake anapika. Picha ya tatu yuko peke yake. Na kama nilivyokuelekeza guys, namna ya kusave ni unaibonyeza kwa muda wa sekunde 2 na then utaona button ya download. So guys, hiyo ndo trick ambayo nilikuwa nahitaji kushare na ninyi kwa siku ya leo. So kama utakuwa umependa trick hii, make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel hii kuendelea kupata update kutokea kwetu. Pia usisahau kushare na ku like.